Hiyo bwa ubwela ina trend vizuri kwa sababu ubaya wenyewe kauanza Kibu Denis. Akimrudisha Kibu Denis inakuwa uzuri ubwela. Kibu hataki tena masuala ya mpira. Yaani hataki kusikia upuuzi wa Simba.
Eh?
Mimi sijawahi kuona uongozi kama huu.
Mashabiki wa Yanga wenyewe wanaonekana kama wamepigwa na kila yani Ahmed akiwaambia vipi ubaya ubwela.
Yaani tunafurahia sana kauli yao kama ambavyo wao walifurahia Magoma anataka klabu wakati funguo Yanga hawezi kuifuata. Akiambiwa njoo sasa tukukabidhi klabu haonekani. Sasa ile ubaya ubwela inatokana na Kibu Denis Prosper hayupo. Sasa ule ubaya sasa ubwela wenyewe ndo huu. Jamaa na rasta zake hajulikani alipo na anawezekana asirudi. Kisha kwa kigenge cha wauni Kibu hataki. Yule nani yule mtoto Israel Patrick Mwenda ameondoka hajulikani. Nani tena amemsajili tena amekilawi. Yuko zake tena anaenda kusajiliwa Genki na alimsajili wakamtangaza mpaka kwenye post. Sasa si ndio ubaya ubwela unaotafsiriwa huo? Yaani kama ni kuiti kwa maneno ya kiiti hivi, yaendelee hivi hivi ubaya ubwela. Wakipanda kitandani tarehe 8 kama ilivyokuwa tarehe 5 5 tarehe 8 8.
Eh? Tarehe 5 5.
5 tarehe 8 8. Na mimi kwa timu hii nikiwakosa 8 nimefungwa mimi. Yaani nikiwafunga 3 mimi nanuna.
Hapo unamfunga nani?
Si hao ubaya ubwela, si ubwela ubaya.
Eh?
Ndio hao watapanda kitandani tarehe 8.
Goli 8 kwa yule Ahoua Okejepha wanagonga mali.
Unasikia hao majina unayataja mwenyewe kama dawa za mitishamba, mchezaji akaitwa Aua.
Debora.
Wewe acha utani. Mchezaji akaitwa Debora.
Vinu.
Mchezaji wanatajika. Clatous Chota Chama, Stefan Aziz Ki, Pacome Zouzoua, Shehe. Hajaua.
Mchezaji anaitwa Okejepha.
Okajefu, unaona shida hizo. Si dawa hizo za kutuliza pumu, si UTI.
Ndio sasa ndio nyinyi?
Alafu watu muangalia mechi yao moja wamecheza dakika 120, yani 40 40 mara tatu, alafu wamepata goli 3. Wakati sisi tunacheza na Augsburg dakika 90 2-1 na mzungu anautafuta. Yaani mzungu kaifuata jezi ndani. Sio hao alimvua mpaka soksi yule nani Banega. Omba mpaka na viatu. Mchezaji anashangaa viatu vya nini nyinyi? Mwanaume kafatwa ndani na mzungu anamuuliza, wewe unacheza timu gani? Kwa sababu lugha gongana tu hawakuelewana, wanaongea Kilingala, wanaongea Kizungu. Mwisho mzungu ampa jezi, anampa jezi anaondoka. Lakini kama wangekuwa wanaelewana kama hivi mimi tunajibizana naye Kiswahili, mimi naamini leo Max nao ungemsikia kama Kibu Denis kaya yuko. Jamaa elewi, anaona mwanaume kama huyu mdogo. Anatuwekeaje jamaa sisi majitu makubwa? Anapiga fenti zile. Atisha huku anatembea huku, piga pasi ndani, kuna mtu kala kidali, kipa katoa mbili, moja imekula nguzo, moja akapiga jiwe. Wewe. Umesikia jina lake limetaja hapo kuna Aua.
Eh?
Max Nzengeli huyo. Mali nyingi afu mwanaume anachomekea. Alafu amenyoa kama anaenda ofisini, kama serikalini yupo. Mwanaume mmoja ana mbwembwe huyo.
Sasa kwa wale
Sasa kwa wale ndo unasikia amefunga Ahoua kweli. Amefunga ligi daraja ya pili. Yule tange funga 7 bado haja prove wrong.
eh?
Yaani bado bila toke kule. Aje hapa ligi yetu kivyetu vyetu. Unajua hii ligi yetu kivyetu vyetu. Unatoka huko umesajiliwa vizuri Juma Balinya, bonge la steka hili. Kifika hapa kuna watu unaweza ukasikia wanakuwahi juu kwa juu tu. Soksi soksi viatu, mara kaumia, hamna huwa, hamna aliyeua.
Kwa tarehe 8 hamna ngapi?
8 5 ilikuwa 5, 8 inakuwa 8. Alikama mbona kasema tuna madeni matatu kuchukua kombe zote. Kufika finali au kuchukua, maana mimi nayemuombea kila siku na Al Ahly. Atoke tu Al Ahly akitoka yule mwenye DNA ya ile kombe la ligi ya mabingwa. Mama yangu walobakia yoyote apande kitandani.
Eh?
Labda tutokee huku kwenye nusu au robo. Lakini tumefika finali alafu amepanda yoyote sio Al Ahly. Mimi naanza kutangaza ubingwa shekhe.
Eh?
Natangaza ubingwa wa Afrika, nitakuwa wa kwanza kuuleta.
Sasa Simba wenyewe wanakuambia shirikisho ndo anaenda kulitoa ubingwa.
Kule sasa ndo kuna timu hazinaga hata majina. Alafu ubaya kingine sasa, Mokwena amehamia Wydad na Wydad yuko shirikisho. Shekhe yule Mokwena, mimi simuoni kocha yoyote. Labda Miguel Gamondi ndo anaweza kusoma mfumo ule mwanaume. Yule kocha sana. Sasa yuko kule. Yaani Mokwena anataka kuwa prove wrong wale wapuuzi wale Mamelodi, asichukue shirikisho. Au anafanya usajili. Alafu Simba ndo wamejaza watoto watoto kama odi ya Muhimbili. Shekhe wewe. Ile imeisha.
Simba wamejaza ma MVP.
Yaani vitoto vitoto MVP nani? Si MVP alikuja hapa Onana, wewe ulimuona?
Oua. MVP Oua.
Yaani wakati yeye anachukua MVP, walokuwepo sisi ma MVP wa Ivory Coast wote wamemzidi Kila kitu.
Ah, kaka.
Sasa huwa ndo unapakome shehe. Au na Aziz Ki. Hebu mtafute mchambuzi hata hawa mchongo wanaochukua hela, muulize. Alafu akikujibu kama mimi ninavyokujibu, huyo atakuwa mwamba. Ahoua ndo na Pacome. Unasikia tu Ahoua anakariba kama ya Aziz Ki, anashuti kama Aziz Ki, sio Aziz Ki kama Ahoua. Ukiona mtu anafanya sio kama mimi nikisema na jamaa anaongea vizuri kama Manara, niwezi kusema Manara anaongea kama mimi. Sasa mimi ndo nakuwa mdogo. Mimi ndo nitakuwa naongea vizuri kama ndo Ahoua akitolewa mfano. Mchezaji wa kawaida bana.
Lakini unaona mipira yake, mipira ya kutenga anafusha kweli kweli.
Bado haja mimi sijaona mechi yake, mechi zenyewe zinachezwa kama zile picha za usiku zile. Wewe umeona wapi game yao?
Ah, si
Magoli ya post wapi?
clip zimeonekana.
Ah,
Faulo zinatengwa.
Azam wamefunga na jamaa kafunga tiktaka. Si clip zimetembea zile. Waweke kama sisi leo saa 10 tunacheza. Mambo uwanjani. Yaani mwayangu unaona kabisa wanaume wanatoka jasho.
Wanasema wanatunza zile mbinu zao.
Ndo uongo huo. Ukiona mtu anatengeneza mazingira kwamba ili avae nguo anajifunika na kujificha, ujue inawezekana ana kidonda. Unapiga smart unatoka. Ndo kama tunachokifanya sisi Yanga Afrika. Yaani inawekwa ndiki, inawekwa ndiki kweli.
So
Na watu wanaona. Wewe soma mfumo, ukipanda unakufa. Kwani mfumo angekuwa Manchester City basi angekuwa anavaa mazoezi chumbani. Sababu anaenda kucheza mashindano makubwa Europa, sio ma UEFA, sio nini. Mfumo unasoma kama kocha anatulia tena, anajua 451 imegoma, sasa tunapiga 442. 442 imegoma, badilikeni 433. Vitu vinaenda tena upya. Mfumo unasoma kwa kutazamwa, na mpira si mchezo wa wazi. Ingekuwa mapenzi kweli mngejificha chumbani. Onyesheni, kwani haiwezekani? Azam TV si hao wanatoka wanaenda mpaka Masauzi. Onyeshe zile ndiki si tuone. Kwa kipimo ambacho tulipata kwa Augsburg, naamini kwa sasa timu yoyote itakuwa ishatishika kabla tulivyokuwa nataka sisi kuwatishia Afrika. Sisi tulikuwa tunahitaji kuwatishia Afrika. Lakini kuanza kwa Augsburg kuna watosha kwa Al Ahly, Mamelodi na yoyote mkubwa kupitia wao sasa kutuona tishio, kwa sababu Augsburg kapishana na sisi. Kapishana na sisi. Yaani tumecheza, maana yake sio tumecheza sisi tukiogopa wao, tumecheza wao wakiona wanacheza na kipimo sahihi. Ukimsikia kocha wao amesifia goli zuri lilofungwa, ukimsikia kocha wao anasema ni sawa sawa sana, Yanga wametupa kipimo tulichokuwa tukikihitaji. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana kwetu. Na sisi ndio tulikuwa tunakihitaji hicho kitu, tuone sahihi kwamba kwa timu iliyokuwa kubwa, ukubwa wa Augsburg na sisi Yanga udogo wetu, kupata kipimo kile inatutosha si kusema sasa timu imetengenezwa.
kwa hiyo timu tayari imeshatengenezwa.
Yani timu imetengenezwa. Hapa rhythm unaosukwa sasa ni kwamba kocha ataniumiza kichwa. Yani hata mimi ninaanza kumuonea huruma kocha. Kwa maana nilivyomuona Duke Abuya, nilivyomuona pia tena Aziz Andabwile, lakini pia nilivyomuona yule Max Nzengeli, naiona kabisa mwakani sisi tunaweza tukawa wagomvi uwanja wa Taifa. Kwa sisi mashabiki tunaenda uwanjani, tunaweza tukaanza kufoka juu kule, toa Chama huyo, tia Abuya, toa Chama, tia Abuya. Maana yake Abuya anachanganya, ana speed, ana skills, anapiga. Sasa yeye mnaambie Chama yuko slow, lakini Chama anahitaji ile akili yake ndani ya pitch inahitajika, kwa sababu ndio mtu ambaye anaweza kupiga pasi za kupasua. Tofauti yake na Aziz Ki, Aziz Ki ni teka, Chama ni mtu yani ni assista. Kwa hiyo sasa hapa kuna kipengele. Timu moja kumpanga Maxi, kumpanga Abuya, ukampanga Pacome, ukampanga Chama. Namuonea sana huruma Miguel Gamondi. Mwakani atakuwa na ngumu sana, ndio maana anasema tishio lishaanza mapema. Kama Augsburg tumepishana naye si position 46 kwa 50 na ngapi. Shot on target sisi nyingi kuliko wao. Wao wamekosa sana kuliko sisi. Na Augsburg unawazungumzia ni majitu fulani marefu makubwa mazungu. Yaani unajua wale wametupita rangi, ukubwa, akili ya mpira. Yaani kila kitu wametupita, lakini tumeweka ndiki vile. Tukicheza na hao Afrika wenzetu kajamba nani?
Unafikiri wale ambao wanambeza Chama kwamba ameshazeeka tayari na wala hafai tena, yani wao hata akikutana nao kesho hawezi kumkaba.
Ndo kile ambacho tulikuwa tunasema sisi. Hata mimi wa kwanza wakati nafanya interview Chama alivyotangazwa Yanga nilimuomba radhi na nitamuomba tena radhi nafikiri, na nitaendelea kumuomba radhi mpaka nikutana naye Chota mwenyewe. Mimi nimewahi kusema Chama mzee kilema, hamna shughuli, kwa sababu alikuwa yuko kwangu. Kwa hata wanaosema sasa hivi ni wanasema kwa sababu hayuko kwao. Kuna mchezaji karibu ya Chama Tanzania kweli? Hayupo.
Na kama hayupo ndo huyu huyu Chama. Kwa hiyo ukisema leo Chama kazeeka, wakati alipokuwa Simba alikuwa kijana. Wakati alipokuwa Simba alikuwa yeye ndo namba 10 bora. Na nyinyi mlikuwa Simba alikuwa anatukatalia kwamba tusimfananishe Chama na Pacome na Azizi na Fei na Bwege yoyote anacheza inside 10. Leo kawa mzee. Kwa hiyo hicho ni kama kile ambacho nilikuwa nakifanya mimi. Na ndio maana anasema mimi nilikuwa namchukia, nilikuwa sijui kama ni fundi kama hivi ninavyomuona. Unajua Chama ni fundi sana. Kwa hiyo hiki sasa ninachokiona sasa hivi ndio Simba anachoona kama nilichokuwa nakiona mimi zamani. Hamna mchezaji kama Chama.
Kumekuwa na tafaruku kubwa baada ya kusikia Jean Othos Baleke akawafunga FC Augsburg, lakini pia bado hajasaini kandarasi na klabu ya soka ya Young Africans. Sajili tayari ya klabu bingwa limeshakwisha kufungwa, lililosalia ni la ligi kuu Tanzania bara. Pengine hamuone kama mnakwenda klabu bingwa pasipokuwa na typical striker kama Jean Othos Baleke.
Yaani kwa mwaka huu Yanga ilipofikia ni kama umenunua chips na kuku. Umewekewa tomato afu kaamua uzile chips na kuku kwa chumvi. Zinaenda na hazipotezi ladha mdomoni. Lakini ile tomato kama itaongezea tu, kwa sababu watu wamekariri kwamba ukila chips na kuku lazima uweke na tomato. Kwa hiyo yule Baleke anakuwa tomato. Ile chumvi sasa ambayo hata tomato ikiwa tamu lazima iwepo kwenye zile chips kuku na chumvi. Yuko Prince Mpumelelo Dube. Sasa kwenye mechi moja akiwika mmoja haina maana kwamba Baleke ndo amekuwa bora kuliko Dube. Tunaenda kama tulivyoenda mwaka majuzi tunawasajili Makambo na Mayele. Watu wote walikuwa wanajua mchezaji bora atakuwa Makambo. Ibeneza akanya, Mayele akafanya. Watoto wakasahau kwa Ibeneza, wote tukaenda kwa Mayele. Na hata hapa kwa Baleke inaweza ikawa hivyo, anaweza akaanza yeye kufunga, afu huyu mfumania nyavu mwenye tabasamu usoni, yani kila mwenye tabasamu usoni atafanya balaa lake. Kwa kama kweli usajili utakuwa huko sahihi wa Baleke, tunaondoka na Prince Mpumelelo Dube. Kwa ndo tofauti ya sisi na wao. Wao wanaweza kaeka Debora afu nje kawa hakuna mwingine. Sisi anakaa wa kwanza, afu ukimtoa akikaa mwingine unahadisia, akitoka kikaa mwingine unahadisia. Kwa hiyo kwa Baleke anaweza akaanza Dube, na kwa Dube anaweza akaanza Baleke. Kwa namba 10 anaweza akaanza Aziz Ki, anaweza akakaa Pacome. Kwa Chama anaweza akakaa Duke Abuya, kwa nani anaweza akakaa nani? Yaani kila unamtaja na mwenzie. Ndio maana tofauti yetu sisi na wao.
Kwani upande wa pili hawana
Mimi sioni kama kuna, kwanza nimewambia kwanza na nawaambia na wana Simba wote. Sajilini kote, nafasi ya Shabalala ipo na atacheza. Sijui kwa Kapombe, lakini mimi naamini kwa Shabalala kuna siri fulani hivi na atacheza. Ana uwezo, ana control, anacheza mpira safi na ana vitu vya ziada ambavyo wachezaji wengine hawana. Kwasi aliondoka hapa. Walomuuliza Kwasi kwa nini umeondoka, alikuwa anajibu sahihi. Anaumwa mguu, kesho anaumwa kiuno, kesho kutwa anaumwa kichwa, kesho kutwa macho hayaoni. Akiondoka akiwa kwao mzima, akirudi huko anaumwa. Kwa hata hao wanaokuja watakuja tu, Shabalala anacheza.
Shabalala,
Anacheza.
wao watakuja.
Lakini Shaba anacheza.
Shaba anacheza. Ukiachana na hiyo, kumekuwa na tafaruku kubwa sana ndani ya kikosi cha Young Africans na wengine wakidai ya kwamba huyu Magoma huyu na klabu ya soka Young Africans kuna ni mkiwa kama mashabiki pamoja na wanachama na wapenzi na wakereketwa wa klabu ya soka Young Africans, mnadhani ni wakati sahihi wa injinia kuachia ngazi Magoma achukue kutokana na zile katiba ya Young Africans inavyoeleza?
Nilisema siku moja katiba ya Yanga ilibadilishwa, na ilibadilishwa kupitia hawa wazee ambao naamini hata wakiambiwa chumvi yao nyumbani waipeleke kwa kila siku inawezekana ikawashinda. Kulipofikia Yanga kama hatumuhitaji Engineer Hersi, tunamhitaji mkubwa kuliko Engineer Hersi, ndo atakuwa Magoma. Kwa hiyo hawa wazee ambao wanajitafutia riziki zao kupitia mdomo, kama ambavyo wanasema wengine, kama walivyokuja kina Mzee Mpili, kama alivyokuja Karim Mandonga. Sababu Tanzania ujue sisi tuna support sana vitu vya kipumbavu kuliko vitu vya maana. Kwa mfano, mimi nikienda viral hapa nikawa nazungumzia siasa imefanya kitu gani, sijui nini imefanya nini, maisha ya Tanzania yatakomboka kwa biashara na kitu fulani, inawezekana hata hii isiende. Lakini mimi hapa nikikaa nikasema nina ubuyu wa Gigy Money, nina ubuyu wa Maulidi Kitenge, na ubuyu wa Diamond. Diamond ni hivi na hivi. Bwana, kesho mimi nitakuwa star. Nitaalikwa kila sehemu ili watu wajue kitu gani nataka kusema. Kwa sasa hichi ndo alichokifanya mzee Magoma. Kwa mzee Magoma kwa katiba, katiba gani itamfanya yeye awe kiongozi? Katiba gani itamfanya yeye abadilishe mindset za viongozi wetu kufika mbali kwa maendeleo ya soka la Tanzania.
Nafasi labda wapeleke Champions League nusu finali.
She Magoma ukimwangalia tu kipara chake kile anachonyoa ni kiwembe cha 200 ambavyo vipo mtaani. Engineer Hersi akawe sana Magoma. Yaani ni kujisumbua tu. Magoma hawezi kuwa Engineer Hersi. Hawezi kuwa Engineer Hersi. Ila Engineer Hersi anaweza kuwa Magoma Mungu akitaka. Si umenielewa hapa nikisema hivyo? Magoma hawezi kuwa Engineer Hersi kwa sababu pale alipofikia ni uzeeni na anaenda kushuka. Uelewa, yani binadamu tunaanza kuwa watoto, tunakuja wazee, alafu tunarudi kuwa watoto. Kashafikia uzee ambao hata kuzungumza kwenyewe unamsikia hawezi. Yule hawezi kukaa mbele za watu akasema mimi ni rais wa Yanga, anaenda kufanya hivi na hivi, sio Aziz Ki tutamuongeza. Hawezi kusema hicho kitu. Lakini muangalie engineer, ndakutia speech kwa watu wazito huko. Marais wa PSG, juzi anakumbatiana na rais wa Augsburg. Na mimi naamini si hapa tu. Tukichukua kombe la Afrika, enda kumbatiana na rais wa Manchester huko. Yani hilo inawezekana. Na ule jamaa tena ana mdomo, yani nafikiri kwa wazazi wake walimtemea mate mazuri. Akikugusa kwa maneno yake au msahau mpaka unakufa. Amekuja hapa kwenye kufanya utalii wa ndani Ashraf Hakimi. Sio ndogo ile shekhe. Kama ni kubwa mtaje mchezaji yote alikuja afu akasogezwa na watu. Kila wanaokujaga wakifika Kilimanjaro wanakuja wao kama wao yani. Lakini yule amekuja kwa sababu ya engineer na alikuwa na engineer mpaka anamaliza ziara yake na engineer. Ni matemate tu alimwangukia. Sasa niambie mzee Magoma atatuongezea nini sisi? Labda tunukishe mdomo ule wenye ugoro na kipara chake. Labda ndo anachokihitaji mzee yule. Anajinasi bwana nyumba 4 4 10. Wakati ukimuona tu mashati yake unajua ni yale ya bukubuku ya Karume. Sina maana anakashifu mashati ya Karume, lakini ndo anayovaa mzee Magoma. Atatupeleka wapi? Si tumenyooka, tunahitaji mtu aliyenyooka kama Engineer Hersi ili tufike. Kwa hiyo Magoma hapa ni amesafiria tu aka ka kipindi kake ka trending. Baada ya aka hautasikia jina la Magoma.
Miongoni mwa wachezaji ambao watu wanawazungumzia vibaya ni kuhusiana na Clatous Chota Chama, lakini pia vile vile wanaomzungumzia ni kwa upande wa pili. Leo anashuka dimbani saa 10 kucheza dhidi ya TS Galaxy kutokea pale nchini Afrika ya Kusini. Unamuona Chama akifanya maajabu hapo baadaye?
Ili nilisema na nitasema tena, haimaanishi Chama asipoperform ndo uwezo umekwisha. Na wala haimaanishi Chama asipoonyesha ndo kiwango miguuni hakuna tena cha ziada. Mchezaji mkubwa huwa anafanya makubwa kila anapohitaji kufanya makubwa. Chama ashafanya hivyo. Hakuna kwa Tanzania mtu yoyote ana goli 18 ligi ya mabingwa. Mwanaume mmoja kutoka Ndola, mwamba kabisa wa Lusaka. Na hiyo anachokifanya ndugu zetu ndio tulichokuwa tunakifanya sisi. Kwani sisi tumesema mara kibao Chama mbovu. Chama mbovu, si nini na nini, amfuate Tafei. Kisha ligi Fei amepotea, Chama amepotea msimu mmoja tu wa Aziz Ki. Na mimi naamini amepotea kwa sababu Aziz yuko kwenye form na yuko kwenye timu yote iko kwenye form. Chama yuko kwenye form lakini anacheza na matumbo tumbwe. Mayatu hayaeleweki, wewe Gift Fred sijui Majobe sijui. Yaani wewe unaweka pasi nyuma yeye anapita mbele. Ukiweka mbele anapita nyuma. Tough run time ndio maana kaonekana mchezaji wa kawaida. Subiri umuone anacheza na watu wenye akili zao. Anajua pale. Aminini kwanza na mkubaliane na hichi kwamba timu umetrain siku 5 tu. Kama timu umetrain siku 5, kile tulichokiona pale ni kila mchezaji ameweka ziada yake, na ndio maana unamuona kocha amewasifia wachezaji kasema walichokifanya ni kitu kikubwa, wameipambania jezi kama ambavyo tulicheza msimu jana. Siku 5 mazoezi ya siku 5 ucheze na Augsburg na uonyeshe. Upate ball position 46, shot on target 7, ufunge na afunge Jumanne Baleke. So Jan Baleke, Jumanne Baleke. Baleke hawezi kufunga watu wakubwa kama leo Jumanne Baleke. Tunaondoka kama alivyosema msemaji. Jumanne Baleke yake kimiani goli la kichwa ambao anafungwa na kina Lewandowski huko. She, hii timu ikiungana sio Chama. Atacheza vizuri hata kibabage. Kwa hiyo Chama hata leo asipoonyesha haimaanishi kwamba kiwango chake kimeisha. Yuko vile vile mwamba Lusaka.
Bwana, inaonekana kama mmepigwa bao hivi. Yaani mpaka sasa hivi tunavyozungumza ni 3-0 hivi. Ile kauli ya Ahmed Ally, ubaya ubwela, ndio inayo trend sasa hivi. El Bugatti bwana amerudi na amemwambia mdogo wake niachie kiti changu.
Mi kwanza nimefurahi sana. Nimefurahi, hamna kitu kimenifurahisha kama ujamaa kumaliza adhabu yake kipindi ambacho Yanga tunafikia wiki ya mwananchi. Mimi nimewahi kusema sehemu, inawezekana kwa kuna wasemaji wengi wa hii football lakini wasiwe Manara. Kwa nini?
Sio kwa sababu hata yeye mwenyewe anajitabiria. Ni gifti. Kusema ni gifti. Sisi tulopitaga madrasani huku kuna somo unafundishwa, unasoma mbele za watu wamejaa. Ukisoma pale ukiwa unawatazama, kama sio muongeaji mzuri, kama sio kulia maneno hayatoki. Haji hajaanza jana wala juzi, kila sehemu akienda. Yaani ni mtu ambaye amebarikiwa kusema na anachokisema kinamata na kusikilizwa. Sasa kurudi kwake kunaongeza hari mara mbili. Sababu Ally Kamwe hawezi kukaa kwenye stage pale akasema chama baba, chama. Hawezi. Ally Kamwe anaweza ukorofi. Kuchambulia mpira akakusema mchezaji huyu ana hiki ana hiki. Anaweza sana. Anaweza kuongea maneno mazuri na anavutia ukimsikiliza. Lakini Manara anakukera, anakufurahisha na anakukera, anakufurahisha na una enjoy kumsikiliza. Sasa yule mwanaume akiwepo, mimi nimeshapanga wiki ya mwananchi saa 4 niko mule. Yaani huku kama wanavyosema gawa la miogo, napiga miogo 2000, dagaa 500, maji makubwa, niko uwanjani. Saa 4 tu. Yaani kila kinachofanyika nikakione kwa macho yangu. Na chama burudani ya mpira, mimi nikose kwenda taifa wiki ya mwananchi, nipo pale.
Na kuhusiana na jezi mpya vipi na?
Nimepenyezewa na mtu ananiambia jezi iliyotengenezwa mwaka huu inawezekana sio Afrika, tukashindana na wazungu wanaobuni majezi, jezi moja kali sana. Anafikiri ule umeme unasikia ukiuvaa hata kama una nguvu za kiume unapata. Jezi kabisa. Yaani mwaka huu ndo jezi kabisa.
Ikiwa
Hauna nguvu za kiume unapata.
uzi wa Yanga mpya. Hatari.
Yaani sio mchezo. Yaani kuna uzuri na kupitiliza uzuri. Sasa ile sifa ya uzuri kwa jezi Yanga kupitiliza pale.
Sasa kwa taarifa ambazo nilizokuwa nazo, maduka yote ya Sunderland yamefungwa. Saa 10 kuna chuma kinaachiwa cha mnyama.
Chuma afu kinaenda kushinduliwa Morogoro. Shumu. Enda kutafuta baraka za mababu huko. Kwanza jezi zao haziwezi kuwa nzuri. Wewe ushawahi kuona rangi nyekundu ikawapendeza watu? Wewe umeona wapi duniani huko rangi nyekundu inapendeza watu?
Watu wanazindua jezi babu.
Ndio wanazindua. Nimewaona, nimemwona ndugu yangu mmoja Muha, sijui ni Muha, hawezi kuwa Manyema, Manyema wachache. Muha mmoja kavaa vaa Batman kaenda huko, kelele nyingi, jezi zita wenyewe utasikia baadaye wanakomentiana, ah, ila mwaka huu Sunderland katupiga. Baadaye utasikia
Sunderland
katupiga, yani kisauti cha chini ili asisikike. So anavuta. Kwa hiyo huwezi kusema moja kwa moja tajiri, ah, jezi mbaya. Anaisifia bwana, ila mwaka huu jezi katupiga. Subiri uone jezi kali. Hata rangi inaotawala peponi ni kijani, shekhe. Sasa subiri uone jezi kali. Jezi madeni haudaiwi ukipita nayo, yani ukivaa ile jezi ukapita naye kudai anasahau. Baba mbona uzi huu? Ah, uzi mkali. Shughuli imeisha. Nikikutana kwingine ndo anaongea.
ila na wale wenye nyekundu.
Nyekundu madamdamu na madamdamu anapendeza. Na mimi si nilikuwaga vipi nikawa Manchester? Huku ndo nilipofeliki. Madamdamu hawajawahi kumpendeza mtu. Mavita vita yote ndo yanatokana na madamu. Nchi zote unazoona zenye nyekundu ni madamdamu. Amani inakuwa kijani, ndio maana hata Tanzania unaona katikati tuna kijani, tuna nyeusi. Amani tu, peace. Madamdamu, angalia hizo nchi zenye madamdamu. Nyekundu ikawa rangi. Ni basi tu.
Lakini.